Awe amekufa, awe amebakwa, awe ametekwa, mimi hayanihusu.
Mimi ni mchawi hapa kijijini, ni gwiji, nimekubuku.
Sina Mungu kwenye moyo wangu.
Ukijifanya kipofu.
Nguvu nilizo nazo mimi nikilinganisha na nguvu zako, labda mje watu 100.
Mchungaji mchawi.
Emtoweka hapa, ondoka!
Lakini mi shemeji, nilikuwa na wazo, naomba nikuombee.
Wewe unavuka mipaka, si ndio? Toka! Toka! Blood basket. Kuniombea, kuniombea, kuniombea. Maana yake nini? Toka kaombea wagonjwa huko. Mbwa kasoro mkia wewe.
Nelson, Nelson, Nelson. Hii ni mvua ya rasharasha. Usipokuwa makini, utakuja kunyeshewa na mvua kubwa isiyokuwa na majibu. Sasa hivi umeoza mguu. Usipokuwa makini, utaoza mwili mzima. Nelson, acha uzembe. Hakikisha unamshinda huyu binti ili ikurahisishie kwenye mambo yako. Leo nitakuponya kutoka kwenye adhabu hii, lakini kwa sharti moja. Hakikisha tunampata yule kiumbe aliyeko tumboni kwa mke wako, yule wa pili. Hakikisha tunampata yule kiumbe aliyeko tumboni kwa mke wako wa pili.
Samia, jana usiku ulipokuja pale nilikuwa kwenye ndoto nzito sana. Hiyo ndoto nimemwota shemeji yako. Anataka kumuua mwanangu. Lakini kilichonishangaza zaidi, anaambia hii mimba nilobeba sio mtoto, ni shetani. Sasa nilikemea, unajua, hatimaye nikawashinda. Nashukuru Mungu nipo salama mimi na mwanangu. Lakini moyo wangu unasema shemeji yako anajihusisha na mambo ya kishirikina, japokuwa sina uhakika. Na kwa ndoto ya jana usiku nimeanza kuwa na wasiwasi na shemeji yako. Na kingine, shemeji yako alikuwa ni mtu wa kawaida tu, lakini kwa sasa ameimarika sana, ana mali nyingi, pesa. Kwa hiyo hicho kitu kinanichanganya. Na sasa hivi amefika mbali hadi ana miujiza ya kuponya watu. Sasa najiuliza, hiyo imani ameitoa wapi?
Kiukweli Samia, nina wasiwasi. Hii ndoto isije katokea nikampoteza mwanangu.
Dada, usiwe na wasiwasi. Sidhani kama kwa karne hii ndoto inaweza ikabadilika na kuwa ukweli. Ndoto ni ndoto tu dada. Mi nadhani labda tulikuwa na msongo wa mawazo. Na kingine kuhusu shemeji, mi sidhani kama anajihusisha na masuala ya kishirikina. Na kuhusu masuala ya kiimani, shemeji hajaanza kusali leo. Alianza kusali zamani sana. Kwa nadhani ni wakati wake huu. Na kuomba dadangu usiwe na wasiwasi na wala usifikirie sana hii ndoto.
Sawa, lakini
Nelson, jana umekuwa na siku mbaya na ngumu kwenye kazi yako. Hii yote ni kwa sababu umeruhusu watu wenye imani kali wakuzunguke. Kama unataka kuishinda hii vita, hakikisha imani ya kweli ya mke wako unaibadilisha. Kama utashindwa, tutakupa umaskini ambao hujawahi kuupata kwenye maisha yako. Upo huru sasa, lakini tekeleza sharti langu.
Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao.
Hii mbona inakuwa hatari sasa? Nimeanza kupata adhabu mapema sana. Kila nikijaribu kuvuka kizingiti kimoja, kinakuja kizingiti kingine. Pesa, pesa, pesa zinanitesa. Pesa.
Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake.
Wazee huwa wanasema wakati mwingine ndoto huwa zina maana. Ngoja tuipe muda hii ndoto. Kama itatokea, basi mimi wokovu wangu ni kusimama na Mwenyezi Mungu. Naamini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, na yeye ndo alionipa huu ujauzito. Kwa hiyo sidhani kama kuna kiumbe chochote chini ya jua ambacho kitaweza kumchukua mwanangu endapo nitakuwa na imani ya kweli. Na kingine, nakusihi mdogo wangu, fata yaliyo mema, nifate mimi dada yako. Kuwa kwenye misingi ya Mwenyezi Mungu ili uepukane na mabaya yote yanayoendelea hapa duniani. Unajua mdogo wangu, ukiwa na Mungu moyoni utaepukana na vitu vyote vinavyoendelea hapa duniani, hasa vitu vibaya, vitu vinavyomilikiwa na shetani. Kwa hiyo mrudie Mungu wako kama mimi dada yako.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Nitafanya yaliyo mema kama ulivyonielekeza na nitamfuata Mwenyezi Mungu, sitakuwa na mabaya tena. Lakini pia mimi dada, nilikuwa na ombi moja kuhusu kaka. Kumbuka kwa mjomba mmezaliwa wewe tu na kaka, mpo wawili tu. Sasa kwa hizo tabia alizonazo kaka, ukiendelea kumwacha mtaani ataharibikiwa zaidi ya hapo. Mimi nilikuwa na ombi moja tu, naomba umtoe kaka kule, umlete hapa nyumbani, kwa kuwa wewe una imani ya Mungu pamoja na shemeji. Mimi na imani kaka atabadilika na ataacha hizo tabia zake za ulevi, atakuwa mtu safi, atakuwa mtu mema dada, kwa sababu ukiendelea kumwacha kule atatimiza lile kusudi lake, atauza kila kitu na wewe utapoteza ardhi. Kwa nilikuwa nakuomba tu dadangu, mlete nyumbani hapa kaka. Dada, chakula kinaungua, ngoja nije nikakiangalie kwanza.
Ngolo, hivi Chiliku ameenda wapi? Maana tumekuja jana na mama mdogo wako, nikamuona tu alafu akachoropoka, lakini mpaka sasa hivi hajarudi. Itakuwa ameelekea wapi? Au hii nyumba ina sheria gani?
Hivi wewe unajielewa kweli? Unaniuliza mimi mambo ya Chiliku ili anisaidie nini? Atajua mwenyewe. Je, kama ameenda kwa bwana wake? Atajua mwenyewe. Awe amekufa, awe amebakwa, awe ametekwa, mimi hayanihusu. Tena ikibidi hata hapa nyumbani asirudi, make huwa nahisi kama ananibana.
Ngolo, kuna taarifa zimenifikia kuhusu Chiliku. Inasemekana kuna watu wamemwona barabara ya tatu akiwa anatembea. Mimi nahisi atakuwa ametoroka. Sasa kuanzia leo hapa nyumbani, kazi zote zilizokuwa zinahusiana na Chiliku utakuwa unazifanya wewe, na nisipokuwepo, mamlaka yote ya hapa nyumbani yatakuwa chini yako. Sawa binti yangu mzuri?
Sawa mama mdogo.
Na wewe kijana, kazi yako utaiacha, utaendelea na kazi yako ya kwanza, lakini mshahara wako utakuwa pale pale.
Binti, nadhani jana usiku umejionea kila kitu. Mjomba wako ameshindwa kukamilisha lengo lake, na hii yote imesababishwa na hii Biblia. Huu ndio ukombozi wetu, na ninachokuomba tumwamini Mungu, tuweke imani. Mungu yupo, atatusaidia. Kama unataka tumshinde mjomba wako, tuendelee kumwamini Mungu, tuwe na imani ya kweli, na imani tutamshinda, kwa sababu Mungu pekee ndo anaujua mwisho wa mjomba wako. Na sisi kazi yetu hapa ni kufuata misingi mema ili kuishinda hii vita. Alafu Leo asubuhi nimemkuta mjomba wako akiwa na kidonda. Mimi nadhani hii yote wamempa adhabu kwa sababu alishindwa kukamilisha kazi yake.
Na kusikia tu jinsi ambavyo unabwabwaja maneno. Yaani hii nyumba umegeuza kama karakana sasa ya maneno, si ndio? Na kuuliza ni kwako hapa? Ulihisi mimi ni mdhaifu kiasi hicho? Sasa nisikilize nikwambie. Hii ligi ni ngumu sana. Ni zaidi ya Bundesliga. Ukiwa nyororo huwezi kuicheza. Nguvu nilizonazo mimi nikilinganisha na nguvu zako, labda mje watu 100. Mimi sio mwenda wazimu kukuacha ukae hapa ndani.
Leo na mchongo, usikimbie. Hapa nilipo sina hela ya kwenda kumlipa mama muuza. Kwa hiyo nikapiga hesabu zangu za haraka haraka, nikagundua wewe michongo yako wago unapiga ukijifanya kipofu. Sasa leo na idea, nataka tukapige mishindo ya maana ili na wewe unabadilisha nguo zako hizo, au sio?
Umeongelea mchongo wa pesa. Kiukweli umenigusa sana. Natamani sana nipate mchongo wa pesa ili nifanye. Kwa sababu maisha mtaani yamenichosha sana. Sipati kazi ya kuingiza pesa. Kwa hiyo kaka, kama kuna mchongo wa pesa, mimi nipo tayari. Twende tukafanye.
Sitaki uende popote. Uendelea kubaki hapa. Kwa sababu tu hiyo michezo unayotaka tucheze mimi naipenda sana. Na ufahamu mpango wako. Unataka kukata mrija wangu wa pesa. Unahisi mimi nitakubali kirahisi? Sasa sikiliza. Sasa wewe endelea na hiyo jeuri yako. Halafu baadaye tutaona nani atakuwa mshindi mwishoni. Hiyo imani yako itakuponza. Mimi ni unstoppable. Nikiamua jambo linakuwa. Ngomba limweli wewe.
Usiwe na wasiwasi. Naamini hii vita tutaishinda kwa jina la Yesu Kristo. Na mwisho wa mjomba wako utaonekana na ataumbuka. Na kila kitu kitajiweka wazi kinachoendelea kwenye majumba ya kifahari kama haya. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tunaye Yesu pekee ndiye mshindi kwetu. Umenielewa binti? Basi tulia.
Na uifanye kazi kwa ufanisi, wala usiwaze kuhusu pesa yako. Ngolo, mimi natoka. Kuna kazi yangu naenda kuifanya. Lakini najua nitarudi nimechoka. Naomba nikute chakula kikiwa tayari. Sawa?
Umeona? Umeona? Sasa kuanzia leo unaniona mimi? Unaniona mimi? Mimi ndo nitatoa amri yoyote. Wewe ufanye nini, kipi usifanye. Sijui unanielewa? Ule au usile, utoke au usitoke. Nadhani umenielewa na nimeeleweka pia.
Bosi, kuna taarifa mpya hapa. Toka nimefika binti mmoja simuoni. Inavyosemekana amepotea.
Kijana, A to Z ya kazi hiyo nayo wewe. Hakikisha unaipeleleza hiyo familia. Na kama huyo binti mwingine amepotea, hakikisha unajua kapotea katika mazingira yapi. Hiyo ndo kazi iliyokuweka hapo ndani. Sitaki uende tofauti. Hakikisha unakamilisha kazi yangu.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Samia, yaani ni bora ulivyokuja, kwa sababu kule kazini kwangu mimi nimefunga na hali hii pia siwezi kwenda, ila kwa kuwa umekuja, naomba uende ukafanye kazi kule.
Dada, kiukweli hata mimi nilikuwa natamani, nilikuwa nawaza ni wapi nitapata kazi. Kama kazi ipo, mimi nitaenda, siwezi kupinga dada yangu.
Haina shida, nitakupeleka ili ukaanze kufanya kazi.
Okay, fine.
Samia.
Wewe hivi unajua ni jinsi gani mimi nimepata tabu mpaka kuzipata hizi pesa? Halafu leo unakuja kuniambia tu vitu ambavyo hata havina msingi. Nisikilize nikwambie, temu hii nitakufunga. Yaani sitaki kusikia jambo lolote kuhusiana na maelezo yako. Nataka twende kwenye msingi ulionyooka. Niambie hizo losses zinapatikana vipi? Hivi wewe unajua ni jinsi gani ambavyo mimi naumia kuhakikisha kwamba nalinda kampuni yangu? Unajua ni mateso mangapi napitia? Unajua ni shida zipi ambazo zinanikumba? Halafu leo wewe kirahisi tu unakuja kuniambia kuna loss imepatikana, si ndio? Sasa nisikilize, sitaki kusikia hayo maelezo yako. Nisikilize, temu hii sitakuacha salama. Nitakufunga miaka isiyojulikana, na ikiwezekana mpaka familia yako nitawaweka ndani. Yaani nakwambia hivi, I say, umepanda mtumbwi wa vibwengo. Subiri na kurudia. Wewe ni nani ambaye umebadilisha maumbile yako na kuwa paka? Na nani amekupa ruhusa ya kuingia nyumbani kwangu? Wewe, hapa sio chooni kwamba uingie tu muda unaotaka. Hapa kuna kanuni zake na sheria zake. Haya, wewe ni nani?
Kazi yangu ni kukushinda na kuhakikisha naikomboa hii nafsi inayoteseka ndani.
Oh. Sauti yako nimeikumbuka. Mara ya kwanza ulivyokuja hapa nilikubaruza ukakimbia. Alafu leo umekuja na kuahidi hautatoka salama. Ukitoka salama leo, labda sio mimi, ni mtu mwingine.
Dada, shida nini? Shida nini dada? Nini sasa?
Mpaka niache Biblia.
Nini dada? Dada, uchungu au?
Niache Biblia. Mungu. Samia. Najua umekuja tena kumchukua mtoto wangu. Mshinde katika jina la Yesu. Mshinde na mtaweza. Mtaweza. Niachie mwanangu. Niachie mwanangu.
Dada, tulia. Dada. Dada, twende hata hospitali sasa.
Samia, nimetoka kukwambia kwa shemeji yako ana majaribu. Anajihusisha na nguvu za kishirikina. Kitendo kilichotokea hapa sio cha kawaida. Alafu mimi miezi yangu ya kujifungua bado. Lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nilishinda ile jaribu kupitia hichi kitabu.
Mwasi. Mwali mweusi etumalikasha. Mwasi, najua wewe ni mchawi mkubwa sana hapa kijijini kwenu, lakini leo nimekuja kwa wema na kukutaka uache unachokifanya kwa ridhaa yako. Kwa nini Mwasi unaonea binadamu wenzako wasiokuwa na hatia? Au nadhani faida ya uchawi ni kuona binadamu wenzako anateseka? Mwasi, binadamu mwenye akili timamu huwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na siku zote kila anayeshinda vita ya hapa duniani huwa na Mungu kwenye moyo wake, na si njia unayopita Mwasi. Acha kwa ridhaa yako. Nimekuja kwa wema tu kama mjumbe, kwa sababu ujumbe wangu ni kuhakikisha na wadhibiti wachawi wote na wanaacha kwa ridhaa yao. Uchawi hauna faida yoyote Mwasi. Acha na umrudie Mungu wako. Jumapili uende makanisani kusali. Hiyo ndo imani ya kweli na si hicho unachokifanya.
Kwa hiyo nakusihi mdogo wangu, utakapoanza kulala anza na Mwenyezi Mungu. Chochote kile unachotaka kufanya anza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndiye atakayeshindia majaribu yako yote. Ingekuwa mimi sina Mungu kwenye moyo wangu, basi wangemchukua mtoto wangu tumboni. Lakini kwa sababu ninaye Mungu anayesimama na mimi, nitashinda hii vita ya kiroho. Hamna mbaya yoyote atakayesogea kwenye nyumba yangu nikiwa nina Mungu moyoni kwangu. Samia, Mungu ndo kila kitu mdogo wangu. Sorry sana.
Dada, nimeamini kuwa Mungu ni mkubwa na kuahidi nitapita kwenye misingi yako dada yangu. Basi jikaze dada yangu, ili ni suala la muda tu. Mimi na imani utakuwa sawa.
Aya, andaa hichi chakula, mimi nitakuwa sawa mdogo wangu. Mwanangu, una vita kubwa sana na baba yako, lakini unaye mlinzi ambaye ni Mungu. Usijali mtoto wangu, utakuja duniani ukiwa salama na utaniona mimi mama yako mzuri, na utapata malezi ya kidini yaliyo bora. Nakupenda sana mwanangu.
Wewe napenda unavyo danki danki. Hiyo michezo yako mimi pia naipenda. Sasa subiri.
Acha! We chizi, umetumwa au umevuta bangi kwa sababu kuzipeleka? Wewe ukijiangalia kutoka chini mpaka juu, neno la Mungu linaweza kukaa ndani yako? Halafu kingine, mimi ni mchawi hapa kijijini, ni gwiji, nimekubuku. Hakuna mtu akunitishia maisha, wala hamna mtu akuja kunitoa kwenye uchawi wangu. Sio, unanielewa we chizi, mwendo wazimu wewe.
Mwasi, unaona kuua wenzako wasiokuwa na makosa ni faida? Kumtoa mtoto wako uliyemzaa, uliyemweka tumboni kwako miezi 9 ni faida, si ndio? Sikiliza, haijalishi wewe ni gwiji, wewe ni nani, ila nimekupa onyo, lakini sikio lako limekuwa sio sikivu. Nitakupa trailer kidogo ili siku nikirudi wewe umeacha kwa ridhaa yako. Mimi naitwa Tumali Kasha. Acha nikuonyeshe kuwa mimi si kiumbe wa sayari yako, na lengo langu mimi ni kukufanya wewe uache uchawi.
Unachostahili hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya, wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake. Mchawi, mchungaji, wafanikiwe, anawatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Baba utuokoe. Mungu tusaidie, Mungu tuokoe juu ya huyu shetani. Utuokoe, oh,